Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Timal Doctor hai. Timal Doctor hai. Jamaa, alhamdulillah tumefanya mazoezi yetu vizuri na alhamdulillah tumemaliza. Tumefanya warm up tu kidogo, lakini itakuja show yenyewe itakuja vizuri. Muhimu jamani, tuje mazoezi na hivi twafanya na hao ambao wamesponsor promo kuhusu hizi fulana na nini, yote ni kwa sababu ya kuvutia na kujaribu kuleta vijana wengi hapa, au sio? Kwa hivyo tusiwahi kukosa mazoezi. Mazuri yoyote yakitokezea, tunaona kuwa sote tunafanya nini, tunapata, alhamdulillah. Na wengine wengi katika jamii yetu wajaribu kusaidia Waislamu, Wakristo, yoyote yule ajaribu kusaidia. Leo ukimsaidia kijana mwenzako, kesho utasaidiliwa wako. Kwa hivyo twasema kuwa bado still tunahitaji vitu, equipments nyingi sana tunahitaji, na nguo za mazoezi, kila kitu tunahitaji ambacho chahusiana na mazoezi, na inshallah zote tutapata inshallah. Alhamdulillah. Kwa hivyo na kwa wazazi tujaribu tuwahimize wazazi wetu wale ambao watoto wanawapenda sana, wamekaa makochini wako hawataki kujituma, tujaribu tuzungumze nao, vijana waje wafanye mazoezi, au sio? Kwa sababu hapa so far tuko kama mtu 30 hivi, kama mtu 30, lakini 100 sitoweza fika, 100 tuweza fika. Kuna wengi ambao bado wako nje, hatuja spread message. Lazima tuhakikishe tuna spread message, hata kama hujitizi, lakini jaribu kuvuta watu wawili watatu waje wapi? Waje mazoezi, kwa sababu mazoezi ndio tufanya tupata heshima, yatufanya tunakuwa healthy, inatufanya tunafanya mambo mengi yani ambayo ni ya sawa. Kwa hivyo kupitia makochi wetu, Coach Omi, Coach Rila, wote tuwashukuru kwa sababu wametujenga mpaka hapa tumfika hapa. Kila mtu hapa amejengwa, hakujijia mwenyewe. Kwa hivyo ni lazima tujue kushukuru pia jamaa kwa ile kazi ambayo yafanyika hapa. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa kama mtu anaelewa. Na pia alhamdulillah tuwashukuru pia AQ. AQ pia tuwashukuru sana kwa sababu wao ndio wenye kuja kutumulika hapa. Kila siku tuko kwenye vyombo vya habari ni wao, na kuna vyombo vingi lakini havijajitolea. Sisi tunataka kufunge madrone hapa. Tunataka kufunge kwa sababu tumeona miji mingine kama Nairobi wapi wana vishoosho vyao vingi, lakini tunasema hapa ndio kusema, kwa sababu kuna vitu vya kileo vingi vyafanyika hapa na bado tutazidi kuvifanya vingi na havijafanya nini, havijakuja vyombo hapa. Sisi tunataka kujazane hapa kwa sababu vijana wa Mombasa wameamua kufanya vitu vizuri. Tumeamua kufanya vitu vizuri kwa sababu tunataka wenzetu na jamii yetu yote iwe nzuri. Alhamdulillah, kuna Serani na komiti yao alhamdulillah wamejitolea kuwa watasimama na sisi hapa Makadara na kule na sehemu yoyote vile, na pia wamepanga kuwa wasema watatufanyia nini, watasema kuwa watakuja kuorganize michezo kama ambayo tunayoyafanya yatakuja organiziwa, na sisi hapa ndio tutakaosimamia michezo yote hapa Mombasa, kwa sababu tumeona michezo inasimamiwa na watu mbalimbali tofauti tofauti, na sisi tuko na tuna uwezo, kwa nini tusifanye sisi, au sio? Kwa hivyo tumepata neema kadhaa kadhaa, mambo kadhaa kadhaa tumepata, na yote ni kwa sababu ya juhudi yetu sote, ndio maana tumefikia hapo. Kwa hivyo jamaa, alafu kitu chengine, tujitunzeni na watu wa nje. Kuna wale watu ambao wenye kasumba mbaya mbaya, poison, sumu, hao watu tusiwasikize. Wewe watuona hapa tufanya nini, tumejitolea kiasi gani, au sio? Tunafanya vitu gani, na kisha tukusikie hati sijui wasikiza nini. Obviously mimi doctor nitasikia vibaya, kocha atasikia vibaya. Tusiye kijana nizungumza mimi vibaya ama yualeta shida kwa sababu, au sio? Kwa hivyo hao watu wa nje jamaa, tufungeni mashikio. Hawako positive, hawajui sisi tutafuta nini, na tuwaombea waje hapa wote wale, hata wale walioharibu pia tuwakaribisha kuonesha Team Doctor iko strong na yakaribisha kila mtu. Watu wote waje hapa wafanye mazoezi. Tukimaliza mazoezi kila mtu afanye nini? Kwa hivyo hatuna chuki na mtu, hatuna ubaya na mtu, wote Doctor wawakaribisha warudi, kwa sababu Team Ali Doctor ndio mama. Ndio mama. Kwa hivyo mtoto akishafanya nini? Akikosea afanye nini? Afanye nini? Akatwi nini? Akatwi mkono, au sio? Kwa hivyo tutajaribu Tulete sote kwa pamoja, kwa sababu sisi tukihusika kwenye kutenganisha itakuwa si Uislamu. Sisi hapa tukihusika, Coach Omi aseme anaweka hasira kwa sababu kuna mtu amemkosea, Dokta aseme anaweka hasira, itakuwa sio Uislamu jamaa. Sisi tumekosewa sana miaka mingi, lakini wale waliotukosea pia tuwakaribisha, wasione haya kuja hapa, waje hapa. Dokta ndio watrainisha, sio malaika. Kwa hivyo tuwakaribisha wao na wengine wote waje wafanye nini? Wang'are kama tunavyong'ara, bado still tutawang'arisha, au sio jamaa? Kwa hivyo jamaa, tukaeni strong. Kuna video 6 zinakuja, ziko mbele, tutazipika kuanzia next week. Kwa hivyo tuhakikishe tunakuja mazoezi na tunakuja kwa wingi jamaa, inshallah. Shukran, jazakallahu khair.
Salamu alaikum jamaa. Hii jamaa ni morali kubwa sana katika experience yangu ya mazoezi miaka yote, ndio first time kuona kuwa vijana wa kila tofauti, pande tofauti, Majengo, Makadara, Old Town, Shimanzi, watu wote wameletwa mahali pamoja katika mazoezi ya cardio. Hii ni experience ambayo yatakikana 001. Sote tuwe tunaweza fanya nini? Under one roof. Tuache mambo ya mitaa ambayo hiyo ambayo iko sijui tumetoka mtaa gani, tuna bifu na mtaa gani. Sasa hapa imeleta watu wote nini pamoja, na hiyo ndio inatakikana Mombasa. Na Uislamu pia unatufundisha namna hiyo. Kwa hiyo vijana, tusilale, tusilale. Huu umri ni mfupi sana, sawa? Maisha ni mafupi. Kwa hiyo jamani, tujitolee na uhakikishe kila siku unafanya nini, unapata kitu katika 24 hours yako, upate hata kama ni dakika 20, dakika 30 katika 24 hours. Kama uwezi jiwekea dakika 20 ya health yako, basi wewe ni dead man walking. Muhimu sana ni kujitolea. Wale ambao pia wamefanya nini, wamesponsor, tuwashukuru AQ with Youth, Promote wote, team Ali Doctor, Coach Omi, wote tunawashukuru na tunasema nini, tunawakaribisha pia watu wengine.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi sote hapa kufika salama na kumaliza salama, alhamdulillah. Na kumpa shukrani bila kumsahau Abu Shuraim na AQ with Youth. Ameacha mambo yake, hatumlipi hata shilingi. Basi tukisema kutompa shukrani itakuwa ni wakosefu wa fadhila. Lazima tujue kushukuru. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. So shukuru Mwenyezi Mungu wa binadamu hata Allah hawezi kumshukuru. Na kumshukuru pia Dr. Ashraf kwa kuboresha hii ground ya Makadara, kutufanya sisi pia tuje kupata kuja kufanya mazoezi hapa, na bila kumsahau Promod. Promod ana vitu vingi ataka kufanya juu yetu sisi. Ameanza na hizi fulana, lakini anasema huu sio mwisho. Wajua hivi vitu visingekuja hapa kama si sisi kuja hapa. Ali Doctor, Coach Omi, Coach Rila, AQ au Promod wasingefanya haya kama si nyinyi. Na pia nyinyi mwafahamu pewe shukrani kwa kule kujitolea, manake nyinyi ndio mnaleta changes ndani ya Mombasa. Hizi tofauti ndogo ndogo tulionazo majumbani, mitaani, maskani, sisi ndio kuzionyesha, sisi ndio kutoa best examples. Wa kutengeza ni 10, wa kuharibu ni 100. Unafahamu sio? Wa kuharibu jamani 100, haki ya Mungu. Wa kutupa hakuna, wa kutusema wako wingi sana. Huu mmoja, kuna baadhi ya watu na wakera, na hii ni sunna, kwa sababu mambo mazuri yasipopata challenge, yasipopata hasad hayawi. Ikiwa mtume kachukiwa, sisi nani? Kwa hivyo sisi wahtasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu, sio tushikamane na kamba Mwenyezi Mungu na tusifarikiane, tusikize mambo ya nje mazuri, yale mabaya yaache. Nishatembea sehemu kibao, wewe siku hizi uko na Ali Doctor? Ndio niko na Ali Doctor. Ah bana, yule mjeuri kwako sio kwangu. Unajua Ali Doctor na Rila kama ni marafiki. Ikiwa Ali Doctor ninakosana naye mimi, Ali Doctor si lazimishe mimi kukosana na Rila. Ni nyinyi wawili ndio mlokosana, si sisi. Na Uislamu yataka tuwekane pamoja, mahali tulipokosea turekebishane. Huu umoja mimi naambia jamaa unakera watu wengi sana.
Na sio vizuri hivyo wanavyokereka. Nataka sisi tuongezane, na sisi tunakuja hapa mazoezi jamaa, usikubali kuja peke yako, mshike mkono mwenzako. Mimi nina hakika hapa kila mmoja hapa hakosi marafiki yake ambao ni right hand wake, wawili, watatu, wanne, hakosi. Sasa si vizuri wewe kuja mazoezi peke yako, tushikamane jamaa. Inaleta mabadiliko makubwa sana hapa, watu wanaanza kuona, watu wanaanza kuona. Kwa hivyo na sisi tusirudi nyuma, hawa watu wanajitolea kwa sababu yetu sisi kuja hapa. Kwa hivyo jamaa, mimi nasema tusichoke, na hata wazee walioko majumbani wanaruhusiwa kuja hapa mazoezi, watafanya na pesa zao. Wanawake pia wafanye, watakuja kama wanaume mbele, wanawake nyuma. Hata kama kuwaorganizia coach wao mwanamke tutafanya. Almuhimu jamii yetu ifaidike kupitia sisi. Wajua na jamii zetu zimezoea kuwa hakuna afanyaye kitu bure isipokuwa na maslahi. Alidokta pale si bure, pale yualipwa, halipwi kitu. Halipwi kitu, ni fisabilillahi. Sasa unakuja kumpata mtu kama huyo anajitolea fisabilillahi, alafu tena patikane mtu anamcriticize, anamtukana, anamkejeli. Lakini mimi nasema Dr. Coach Rila, usipotukana, usiposemwa, basi wewe una matata, mambo yako hayanyoki. Lazima upate challenge wewe, lazima upate mtu akuseme, akuchukie, ndio wewe exist hapa. Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. We kile utakavyojiangalia katika tabu utakazozipitia katika hii jamii yetu, basi we mkumbuke Mtume. Mtume alitolewa na ndio sunna ya mitume. Hakuna mtume aliyokubaliwa na watu wake. Mitume yote wamepigwa vita na watu wao. Nabii Yusuf ndugu zao kisimani. Mtume Muhammad katolewa, kapiga mawe Taif huko. Sasa hii ndio sunna ya mitume, kwamba mpaka uchukiwe na jamii yako, lakini utakaniwa usimame, ushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu ndio tuweze kushinda mambo kama haya. Kwa hiyo mimi nasema tusichoke jamaa. Nafurahi mimi kumuona Coach Rila amekuja hapa, najua sasa gurudumu litasukumwa kweli ile. Tunataka tuwaone, msikae kimya. Yoyote mwenye mchango aina yoyote, mchango wa kimazoezi hapa si one man show. Coach Doctor hapa hawezi kuja hapo kumwambia coach kesho niachie program akakukatalia. Hana ubinafsi huo hata siku moja. Kwa hivyo jamaa, tushikamane. Tushikamane kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Ukitaka kujua tabia za mtume, basi wewe usitafute kuhadisiwa na mtu msikitini saa nyingine. Wewe angalia ile Qur'ani tu ndio utajua hizi ndio tabia za mtume. Hii Qur'ani ndio tabia za mtume. Basi zile tabia za mtume sisi tuzifate. Man raghiba an sunnati falaysa minni. Kama wewe hujiungi katika mipango ya mtume anaoyafanya, anaoamiliana na watu, basi wewe huko pamoja na wewe. Kwa hivyo inshallah jamaa, mwito ni mkubwa, twaita watu waje mazoezi. Program kila mtu aziona, video zote zaingia kwenye ma YouTube, kwenye TikTok, kwenye Facebook, update ziko pale. Kwa hivyo jamaa, tusichoke jamaa, tujitoleeni hivi hivi, tuamsheni watu. Hii 30 ni namba ndogo sana dokta. Hii tunataka tuwe 100 100 100 na Tibag, leta watu bana, amsha amsha huko. Na kuna program pengine kuna maneno yanapitika juu kwa juu, oh, kwa nini dokta anakuja Makadara peke yake ama Lighthouse ama county, mbona Mvita amepaacha? Hatukatai, madamu ni jambo litainusha jamii, wallahi tutakwenda mpaka Mvita. Hakuna ubinafsi hapa. Twendeni Mvita, twendeni Mvita. Dokta akisema twendeni Mvita, tufate schedule anao yeye. Tuna mahali jamaa amejitolea gym kwa wiki mara mbili, ataifanyia kazi. Tunataka tupange program ya kwenda Mvita, twendeni. Sisi nia yetu ni kitu kimoja jamaa, umoja. Tushikamane umoja, tubadilishe miji yetu. Iwe ni Mvita tutakwenda, tukienda Lighthouse tunakwenda. Bora tusikose mazoezi na watu wasikose kuangalia katika groups zile update zinavyowekwa. Mara kesho tumezungumza juzi, tuko hapa, watu wanakwenda Lighthouse. Kwa hivyo update zote tunasema, japo sisi twasema pia kwamba twaitwa makocha, lakini twafahamu nchi haiwezi kuwa na marais wawili. Hapa decision maker, mwenye kufanya maamuzi ni nani? Ni Ali Doctor. Yeye ndo atafanya maamuzi. Tuko Makadara, tuko Lighthouse, tunkuja mazoezi, hatufanyi mazoezi, tukaa chini twamsikiza, tutakaa. Atakavyoamua yeye ndo tutakavyoamua sisi. Kwa hivyo hizi program Kama kuna kilio chasemekana Mvita umepatupa na ndo pengine pamekukuza, pamekupa jina, tutakwenda ali. Hapa kuna ubinafsi. Kama hawa toka Majengo kuja hapa, hawa vipi washinde kutoka hapa kwenda kule? It's the same tu, sio? Kwa hivyo tujaribu tuondeshe uoga. Mimi naogopa kwenda Majengo, twende. Mtu ankugusa, wako wazee wa kule kina Rila, Dokta nani wako watadili na majunia, na anayetoka Majengo akaja hapa akaguswa na mtu hapa, tuko mpaka chini kitandani kwa mamake atatoka. Hatusemi ubaya, hatupangi balaa, hatupangi vurugu, lakini tunajaribu kuonesha tu amani. Amani ni kitu kimoja kikubwa sana. Shida yetu jamii imekosa umoja, na umoja ukikosekana kuna jambo lolote tutalifanya jamaa. Kwa hivyo sina mengi inshallah, ila namkaribisha Abu Shuraim hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi mimi sitokuwa na mengi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya furaha. Na kwa nini tusifurahike ikiwa twaona mielekeo ya vijana wetu imebadilika? Moja katika mabadiliko ni kule watu kuja pamoja. Ikiwa jana tulikuwa tukipigana vita, ilikuwa tukihusudiana, leo tuwaona alhamdulillah mumeweza kujumuika pamoja vijana maeneo mengine na maeneo ya mengine, alhamdulillah, hilo si twalifurahikia sana. Lakini pia nafurahika zaidi kuona makocha pia wameanza kuongezeka, alhamdulillah. Tunaona leo tuko na kocha Rila, alhamdulillah, tunaona kuwa ni timu imezidi kuwa kubwa, na haya ndiyo tunayotafuta sisi kama AQ The Youth. Tuone vijana wamekuja pamoja, makocha wamekuja pamoja, wazee pia wamekuja pamoja katika kujenga mujtamai. Kwa hivyo mimi ni furaha tu na pongezi kuwapongeza makocha na kuwapongeza nyinyi vijana. Lingine inshallah ni watazamaji wapendwa, ni muendelee yani kuwatia moyo vijana kupitia dua, kupitia vifaa na kupitia juhudi mbalimbali. Mchango ni aina yote kama alivyotangulia kusema kocha, si lazima mchango ni pesa peke yake, lakini kuna michango aina nyingi. Hata ukimsukuma mtoto wako kumleta hapa aje apate mazoezi, pia utakuwa umechangia mtoto wako kuwa katika msimamo kisawasawa, lakini pia umechangia yani vijana wengine, kwa vile kuwa hapa atapata umoja na wenzake, utakuwa pia umechangia vijana wote kwa jumla na jamii nzima, yani kuwa katika msimamo wa sawa. Kwa hivyo mimi ni pongezi, na mwisho namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuongoza, azidi kutuweka katika njia ya sawa, azidi kutupa umoja na azidi kuitengeneza mioyo yetu. Ali Dokta, naweza kusema ni kuwa changamoto hii ya watu kutuhumiwa, hususan wale watu ambao kwamba wamesimama kujitolea, ni jambo la kawaida. Hili ni jambo la kawaida. Ikiwa mtu halijui hili, basi hatoweza kuyafanya mazuri yale ambayo kwamba yako ndani ya akili yake. Ikiwa utasema nataka nifanye jambo la kujitolea bila kuzungumzwa, bila kukejeliwa, basi hutofanya. Ni lazima uamue ufanye na utaraji thawabu na sifa kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye kutengeza ni kidogo, lakini wenye kuharibu ni wengi. Kwa hivyo ni tushikane mikono hivi hivi na tuamue, tuangalie mbele, tusiangalie, tusisikize maneno ya watu wala tusifuate maneno ya watu. Inshallah tutafika tukienda namna hiyo. Jazakumullahu khair. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.